Kwamba kauli anayoitoa yeye ni sheria. Ninarudia, imeibuka tabia ya hovyo kabisa ambayo inatakiwa ikemewe na kila mmoja wetu kwa nafasi yake, sababu uoga na kunung'unika ndani imekuwa inaligharimu hili taifa. Lazima tukemee tabia ya Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli kufikiria kwamba kauli ya rais ndiyo sheria. Ndugu zangu, hii nchi inaongozwa na katiba. Hii nchi ni wanachama wa jumuiya mbalimbali za kikanda na za kimataifa ambazo kama nchi tumeingia mikataba ambayo mikataba baadaye inakuja inaridhiwa na bunge ama inakuwa domesticated, inaingizwa kwenye sheria za nchi ambazo hizo sheria na hiyo mikataba inakuwa sehemu ya kuendesha nchi yetu. Hii nchi ina katiba na ni muhimu rais, yani inatufanya sasa tuanze kufikiria, wow, inabidi huko tunakoenda rais akishachaguliwa apewe semina elekezi, au labda huko tunakoenda inabidi kabla mtu hajagombea urais jopo la wataalamu likae naye limfanyie interview liweze kupima uwezo wa rais wa mambo ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sababu kama tukienda hivi tunavyoenda, ipo siku rais wetu atasema kuanzia leo Watanzania wote mtembee barabarani hamjavaa viatu, ama mtembee vifua wazi, kwa sababu anaamini kauli yake ni sheria, na kwa sababu anaamini ana jeshi la polisi la kuweza kusukuma hilo, na kwa sababu anajua Watanzania sisi ni waoga, atakuja kutuambia tusipomfunga breki. Kwa lazima huyu rais afungwe breki, na kufunga breki ni sisi Watanzania, ni nyie waandishi wa habari. Nikija kwenye hoja ya watoto, tumeridhia mikataba kadhaa, nitaisema kwa ufupi. La kwanza ya kimataifa hiyo, ambao kuridhia kwake kama nilivyosema ni jukumu letu sisi kuifanyia utekelezaji. Wa kwanza ni tamko la kidunia la haki za binadamu la mwaka 1948, Universal Declaration of Human Rights 1948. Ibara ya 26(1) na 25(1) inasema kutakuwa na haki ya elimu kwa watoto wote, wa kike na wa kiume. Tanzania imeridhia. Mkataba mwingine ni mkataba wa haki za watoto, ni wanachama. Ibara ya 24 inatoa mwongozo kwa nchi wanachama kuhakikisha inachukua hatua stahiki kuondokana na mila na desturi ambazo zina madhara kwa mtoto wa kike, ikiwa ni pamoja na ndoa za utotoni. Lakini mkataba huu vile vile unazitaka nchi wanachama kuandaa sera, miongozo itakayoruhusu watoto wa kike kuendelea na shule baada ya kupata ujauzito. Hii ilianza kipindi cha Mkapa, ikaendelea kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa mtashangaa vile vile juzi bungeni Mama Salma Kikwete aliyekuwa First Lady wakati wa utekelezaji wa haya yote ama uanzishwaji wa utekelezaji wa haya yote, eti naye alikuwa yuko front anasema watoto wa kike wanaopata mimba wakiwa mashuleni, ndio maana tunaita watoto, Manake hawana uwezo wa kufanya maamuzi, wasipate fursa ya kusoma. Sasa unajiuliza, huyu alikuwa first lady wakati rais ambaye ni mumewe anatekeleza ama anaweka miundombinu ya kuweza kufanya utekelezaji wa kutoa fursa kwa watoto wa kike. Leo ameshatoka anasema hichi kitu hakifai kuendelea. Sasa hii inapima kiwango cha unafiki ambao viongozi wetu wanacho. Ukiacha mikataba ya kimataifa, kuna mikataba ya kikanda tulioingia ndani ya Afrika. Kuna mkataba wa juu ya haki na ustawi wa mtoto wa Kiafrika wa mwaka 90, Charter on the Rights and Welfare of the African Child ya mwaka 90. Ibara ya 116 ya mkataba huu unasema ama unazielekeza, ibara ya 11.6 inazielekeza serikali kuhakikisha watoto waliopata mimba wakiwa shule wanapata fursa ya kuendelea shuleni. Mwingine wa kikanda ni itifaki ya mkataba wa Afrika kuhusu haki za wanawake ya mwaka 2003 ambayo inazitaka nchi wanachama kuandaa program zitakazohakikisha watoto waliopata mimba wakiwa masomoni wanapata fursa ya kurejea kusoma baada ya kujifungua. Lakini vile vile ibara ya 12(2)c serikali zimejicommit na zinasema serikali zimekubali au zinakiri juu ya haja ya kuandaa program za kurudisha wasichana walioacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Kuna itifaki ya SADC ya jinsia na maendeleo ya mwaka 2008. Tuje sasa nyumbani kitaifa. Nimesema kwamba ninasema haya ili wanahabari mjue na rais ajue, yeye kuwa pale Ikulu hakumfanyi yeye awe juu ya sheria. Rais ameapa kuilinda katiba. Nchi sio ya kidikteta. Hii nchi sio ya kiimla. Sio kauli ya rais ni sheria. Yeye amekuta katiba, amekuta miongozo, amekuta mikataba ya kimataifa ambayo waliomtangulia waliridhia, waliomtangulia waliitekeleza. Yeye ana wajibu kwa kipindi cha miaka yake hii mitano afanye kuendeleza ambayo wenzake walifanya, aondoke, atuachie nchi yetu kwa amani, asiturudishe mwaka 48. Katiba yetu inasema nini? Ni bahati mbaya, ndugu wanahabari, tuna bunge dhaifu, ni bahati mbaya. Lakini kwa hizi tabia za rais wa Jamhuri ya Muungano tokea ameapa mpaka sasa hivi amefikisha mwaka mmoja sijui na miezi 8 sijui miezi 7, tungekuwa na bunge linalofanya kazi ya kikatiba ya kuisimamia serikali, huyu jamaa angeshakuwa amekuwa impeached siku nyingi sana. Yaani mchakato wa kumuondoa ulikuwa umeshaanza kwa sababu amevunja katiba na mambo ambayo ni kigezo na sababu ya kufanya impeachment ama kumuondoa ama kutokuwa na imani na rais. Ni hiyo. Lakini ndo bunge letu hilo limejaa watu tu ndio mzee. Katiba inasema nini? Najua huko Ndugai akisikia atawehuka tena, atafikiria anaongeza adhabu, kumbe ukiongeza adhabu hapa ni fresh tu yani. Si akafikiria anatoa mapovu huko. Tutalisema bunge kama ni dhaifu. Naye anajua ni dhaifu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 11(2) nasema ni haki ya kila mtu kupata elimu na kila raia ana uhuru wa kupata elimu katika uwanja ama field anaoutaka yeye mpaka kiwango atakachokitaka yeye kutokana na sifa na vigezo na uwezo wake. Kwa katiba inasema ili mradi wewe ni Mtanzania na imradi wewe elimu yako ama kichwa chako kina uwezo wa kunasa mambo, Una uhuru wa kusoma chochote kile katika uwanja mpana kwa kadiri ya IQ yako inavyokuruhusu. Leo rais anaenda kule pwani, semani ukishapata mimba, yaani kama vile watu wanafanya kosa la jinai, kumbe watu wamebakwa kwa sababu serikali imeshindwa kulinda watoto wake. Watoto wanabakwa kwa sababu serikali imeshindwa kutengeneza mazingira bora, kutengeneza mabweni. Sasa serikali inashindwa kutoa ulinzi, alafu rais anaenda kule anatoa mapovu. Kitu kwamba wewe ukishapata mimba, pasipo kujali mimba hiyo imepatikanaje, ama uwe mama wa nyumbani, ama ukalime, ama ukakope, ufanye biashara ndogo ndogo. Yaani katiba inasema una fursa. Alafu kuna huyu mtu tu tulikuwa naye mbunge pale, yani miaka kibao ameenda Ikulu pale, anajifanya kabadilika, amekuwa Mungu wa dunia. Hatuwezi kuruhusu hilo. Kwa rais anakinzana na katiba. Hakuna mtu aliye juu ya katiba. Sasa nataka anisikie. Tunafahamiana vizuri. Nataka anisikie na najua ananisikia sikia. Kwamba inawezekana aliteleza. Na sio aibu ukikosea kujirudi kimya kimya. Sio aibu. Hiyo ni katiba. Sheria ya mtoto tulipitisha mwaka 2009. Sheria namba 21 mwaka 2009. Inasema, ambayo hii ina reflect sera ya maendeleo ya mtoto mwaka 2008. Sheria inatoa haki ya ulinzi na elimu kama matakwa ya mikataba ya kimataifa na kanda pamoja na itifaki mbalimbali ambazo nchi yetu ni mwanachama. Nimeanzia historia kwamba sisi ni wanachama, tumesaini mikataba mbalimbali, tumesaini itifaki mbalimbali. Hivyo vitu vimekuja kuwa domesticated kupitia sheria ya mtoto wa mwaka 2009. Inatoa haki ya ulinzi wa elimu kama ambavyo imeainishwa kwenye hizo itifaki na mikataba mbalimbali ambayo nimesema. Lakini vile vile inaenda mbele, nasema haki hizi zikiporwa zinaweza zikadaiwa kisheria. Kwa haya matamko ya rais ambayo anafikiria kisha tamka ndio imekuwa sheria, serikali yake ina uwezo wa kushtakiwa kwa sababu inakiuka hii misingi ambayo nimeieleza hapa juu. Sasa sijui hajui, sijui anajua, sijui ashauriki. Sababu tunajua rais wetu ni mtaalamu wa chemistry. Sasa unaweza ukawa unajua kemia tu afu mambo mengine anakufanyaje, anakupitia pembeni. Kwa sisi ambao tuna fani zetu tunamsaidia, lakini tunaamini ana wataalamu wabobezi wa hizi fani vile vile kuliko hata sisi. Awasikilize, aache kutoa amri kwa kiwango ambacho watu wanamuogopa, hawamshauri tena. Kwa sababu nimesema ana miaka 5. Kama Mungu akimsaidia, ambako sitegemei, atakuwa ni miaka 10 kama atamsaidia. Sioni hizo dalili. Kwa basi amalize hizo term zake, atuache salama. Sio amalize aliache taifa amelivuruga vuruga na turudisha miaka 50 iliyopita. Hilo hatuwezi kuruhusu. Sheria ya elimu ya mwaka 78 vile vile inatoa ulinzi wa mtoto. Sasa kutokana na haya yote sasa, mikataba ya kimataifa, ya kikanda, katiba yetu na sheria zetu tulizozitunga, serikali ikaona haja sasa katika utekelezaji wa haya yote kutoa mwongozo. Huu mwongozo mnaoona hapa ni nyaraka halali ya serikali iliyokamilika Februari 2016, ambao mchakato wake ulichukua zaidi ya miaka 10. Ulianza 2006 ukakamilika 2016, nyaraka ikasainiwa. Hii nyaraka imehusisha wadau wote unaowajua wewe, wa kitaifa, wa kimataifa, watafiti wa ndani. Hii hapa niwasomee tu. Imeandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Ni mwongozo wa kuwawezesha watoto wa kike waliopata mimba.